Karim Benzema ametia saini na kuwa mchezaji mpya wa Al Ittihad ya Saudi Arabia. Hii ni kwa mujibu wa mwandishi wa habari za kimichezo wa Italia Fabrizio Romano. Mkataba wa Benzema utakuwa halali hadi Juni 2025 na utajumuisha kipengele cha msimu mmoja zaidi. Mkataba huo utakuwa na thamani ya euro milioni 200 kwa mwaka, huku mikataba ya kibiashara ikijumuishwa pia. Karim atawaaga mashabiki wote wa Real Madrid siku ya Jumanne kupitia mkutano na waandishi wa habari kabla ya kuhamia rasmi Saudi Arabia. Kwingineko, kiungo wa Brighton Alexis Mac Allister atakuwa mchezaji mpya wa Liverpool baada ya kufikia makubaliano kwenye mkataba wa miaka 5 utakaomalizika Juni mwaka 2028. Liverpool wanatarajiwa kumsajili kiungo huyo wa Argentina kwa thamani ya chini ya pound milioni 65, tofauti na ilivyoripotiwa hapo awali. Kuelekea fainali ya michuano ya klabu bingwa Ulaya, Romelu Lukaku anayeitumikia klabu ya Inter Milan kwa mkopo akitokea klabu ya Chelsea alifanya mahojiano na gazeti la The Mirror la Uingereza, na kwenye mahojiano hayo Lukaku aliweka wazi mambo mbalimbali zikiwemo nyakati ngumu za kimaisha alizowahi kupitia na kumfanya kuwa huyu wa sasa. Kwenye mahojiano hayo Lukaku aliweka wazi kuwa aliwahi kumshuhudia mama yake mzazi Adolphine akichanganya maziwa na maji ili aweze kuwatosha yeye na ndugu zake. Lakini pia alishuhudia mama yake akikopa mkate kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kulipia baada ya babu yake Rogers kustaafu kazi aliyokuwa akifanya. Nyumba aliyokuwa akiishi pia ilikosa umeme kwa kipindi kirefu sana. Akiwa na miaka 12, Lukaku akamwahidi babu yake kabla ya kukutwa na mauti kuwa atamhudumia mtoto wake ambaye ndiye mama wa mchezaji huyo. Lukaku amefanikiwa kutimiza ahadi hiyo na mwaka huu atahusika kwenye fainali itakayokutanisha na Manchester City dhidi ya Inter Milan jijini Istanbul Juni 10, 2023. Pia alisema kuwa nilimwahidi babu kuwa nitamtunza mama yangu na nimefanya hivyo. Kila bao ninalolifunga huwa namtazama mama yangu akiwa uwanjani, kisha natazama angani kumwambia babu kuwa nimetimiza. Lukaku alimalizia kwa kusema kuwa baada ya kushindwa kushuhudia michezo hiyo sababu ya ukata, nashukuru sana kwa kuwa naweza kushuhudia michezo yote nikiwa na familia, lakini pia kutazama na kwa neema ya Mungu na kwenda kucheza kabisa.